Al-As wa huwa fi siyaqati al-maut fabaka tawila fahawala wajhahu ila al-jidar faja'ala ibnuhu yaqulu ya abatahu ama basharaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Shamasa anasema nilihudhuria wakati Amr bin al-As anakufa, saa zake za mwisho za kuishi duniani Amr bin al-As. Abu Shamasa anasema mimi nilikuwepo. Anasema Amru akalia sana, huku uso wake akiuelekeza kule ukutani na upande wa pili ndio wapo wao. Alipolia sana, basi Abu Shamasa anasema mwanawe akawa anamuuliza, baba, unalia kwani wewe hujapata ubishara wa Mtume kwa wewe katika watu wa peponi mpaka unalia hivi? Basi Amr bin al-As fahaw aqbala biwajhihi faqala inna afdala ma nu'iddu shahadatan an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sisi akikingatia akilingania katika dawa, akasema fakataltuhu minhu, mimi nikachukua hatua ya kupigana vita kuhakikisha mtume anakuwa si katika kuipeleka dini mbele. Akasema falau anni mutu fi tilka alhal lakuntu min ahli nar waliyadhu billah. Anasema ningekufa katika sura hii, basi moja kwa moja mimi ningekuwa katika watu wa moto. Akasema falamma adkhala Allahu al-islam fi qalbi ataitu Allah ubsut yaminak faqabadtu yadi. Anasema Mungu aliponipa hidayah ya Uislamu, imani, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nakuomba unipe mkono wako wa kulia. Anasema Mtume akanipa mkono wake. Anasema Amr akanipa mkono wake na mimi nikaukamata. Mtume akasema mara ya Amr, leo na nini Amr kutaka mkono wake? Akasema uridu an astari, mimi Rasulullah nataka nikuwekee shariti wewe. Akasema tastaritu bimada, haya unataka uniwekee sharti mimi kwa jambo gani? Akasema an yughfara li, mimi nataka wewe unipe ahadi ya kusamehewa na Mungu kwa yale madhambi yangu. Akamuuliza, ama alimta ya Amru anna al-islama yahdimu ma qabla wa anna al-hijrata tahdimu ma qabla wa anna al-hajja yahdimu ma qabla. Hivyo ya Amru, jajua tu ukiingia katika Uislamu kwamba hakuna yeyote mwenye kupendezwa machoni mwangu kupita Mtume Muhammad. Akasema walau anni mutu fi tilka alhal la rajautu an akuna min ahli janna, ningekufa katika sura hii basi hata mimi mwenyewe ningelihesabu kwamba ni mtu wa peponi. Thumma walina ashyaa, lakini bwana tulivyotakarun fadhkurullah alazima yadhkurkum washkuruhu ala wad'uhu ala ni'amihi yazidkum washkuruhu ala ni'amihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu a'lam. Aqim salat.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.